Tarehe 3 mwezi Oktoba ndio rasmi kijana aliyefahamika kwa jina moja la Joas aliweza kupumzishwa katika makazi yake ya milele. Huyu ni yule kijana ambaye habari zake zimeenea sana katika mitandao ya kijamii kwamba amejinyonga, amejiondosha uhai, na chanzo kikidaiwa kwamba ni mke wa mchungaji Masanja ambaye alikuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Kigugumizi kikubwa kimebakia, kwa nini Masanja hajaonekana msibani wala mke wake hawajaonekana msibani, na hali ya kuwa alikuwa ni katibu wa kanisa. Na mbali na hapo, hata katika peji zao, peji ya kanisa na peji ya Masanja wala peji ya mke wa Masanja, hakuna ile pole ambayo wameitoa kama watu wengine ambapo huwa wanatangulia mbele za haki, unakuta wanaposti kutoa pole. Kwa hiyo hicho ni kigugumizi kikubwa kimebakia kwenye mitandao, watu wakiendelea kulijadili hilo na hizi shutuma au tetesi ambazo zimekuwepo kwamba mke wa Masanja ni moja kati ya chanzo ambaye imepelekea ikidaiwa kwamba alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, baada ya kumkataa ndipo kijana Joas akajitoa uhai. Na hata kuna baadhi ya posti ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwenye mitandao, na nadhani waumini pia wamekuwa wakiscreenshot kwenye magrupu yao ya kanisa huko, wanaleta wanasema Masanja yeye ametoa tu siku za, yani zile za maombi, wanafunga kama siku 7 kwa ajili ya kuombea hichi ambacho kimetokea kwenye kanisa lao. Lakini kwenye mitandao mbona hatoi pole? Lakini kwenye mitandao mbona hasemi chochote, hazungumzi chochote? Kuna nini kinaendelea? Hilo ni moja kati ya swali ambalo watu wameendelea kujiuliza. Pamekuwa pana posti ambayo inaonekana ni ya mke wa Masanja ambayo imedaiwa yeye ndiye ameiandika kutoka kwenye akaunti yake ya Twitter, na hapa alikuwa ni kama anamshukuru Mungu kwa hichi ambacho kinaendelea. Ni posti ambayo imeandikwa kwamba Bwana ndiye tumaini langu, yeye ndiye atoae hukumu ya haki bila upendeleo. Alafu akaweka na zile emoji za kushukuru mikono kwamba Bwana ndiye tumaini lake na yeye ndiye atoae hukumu ya haki pasi na kuwa na upendeleo. Ni akaunti ambayo imeandikwa kwa jina la Monica Masanja ambayo inaonekana ni posti ilitolewa kwenye akaunti ya Twitter ikaletwa Instagram ikaanza kutrend kwamba mke wa Masanja yeye anaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu akidai kwamba Bwana ndiye tumaini lake na yeye ndiye anayetoa hukumu ya haki bila upendeleo. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huyu bidada hajahusika kwa chochote, kama ambavyo ile screenshot ambayo ilikuwa ina trend kwamba ni ujumbe ambao aliuacha marehemu Joas, wakidai alikuwa naye kwenye mahusiano. Wanasema kwamba Joas ndiye alikuwa akimtaka Monica, lakini Monica akamwambia hawezi kudate naye, Joas akaamua kujiondosha uhai. Hapa ukweli hauwezi kujulikana mpaka mmoja wao aweze kuongea, na aliyebaki mwenye kuongea ni mke wa Masanja. Akizungumza ndo tutapata ukweli, lakini aliyeenda utamtoa wapi? Mtu ni marehemu sasa hivi ataweza kuongea ujumbe aliouacha? Na mpaka dakika hii haijulikani ukweli uko vipi kwamba ni yeye ndiye aliandika, kwa sababu mtu anaweza akatoka huko kwenye mitandao akaanza kuandika, ila watu wanajiulizaje, inawezekana vipi mtu akaandika kabisa paragrafu zote zile zilizoshiba na akaelezea tu kwa kutunga? Yaani labda kwa sababu watu wengine wanadai kwamba watu wanataka kumchafua Masanja na kanisa lake. Sasa yani tu mtu atakuja tu alafu ataandika, lakini ni kweli yule kijana inadaiwa amejiondosha uhai kwa kujinyonga, inahusika vipi? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapa katikati, lakini kubwa zaidi ili kuupata undani wa taarifa hii na ukweli uliokamilika ni pale ambapo mke wa Masanja atafungua mdomo wake kuweza kujibu shutuma hizi. Lakini kwa kile alichokiandika Masanja, inaonekana hawezi kumruhusu mke wake aweze kuongea na media au kuelezea kitu chochote, kwa sababu alisema kila kazi na gharama yake na wao wanalibeba hili. Kwa hiyo kama ni kushutumiwa vibaya, oh sijui mke wa mchungaji amekuwa akitembea na vijana wadogo kanisani au sijui nini, zote atazibeba kwa sababu ndo tayari ikushatokea. Hakuna namna ya kuweza kuiondosha shutuma hii ambayo imekuwa ikiwaandama. Kwa hiyo ndio maana hata mke wake amekuja kudai kwamba Bwana ndiye mchungaji wake na anatoa haki bila upendeleo. Kwa hiyo nyinyi mumshutumu sana kwenye mitandao, mumseme vibaya, mumpige sijui nini na nini, ila yeye anaamini Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa haki. Na habari katika mitandao bado hazijaishia hapo, kwa sababu watu wanajiuliza, basi mngeenda hata msibani ili kuua uvumi, maneno kuwa mengi, mngejitokeza basi pale kwenye mazishi. Ila watu wakasema jamani, hebu tuende mbele turudi nyuma. Uko pale nyumbani Kama mke, kwa sababu yule kijana kama umeona katika story iliyopita tulikuwekea harusi yake ilivyokuwa pale kanisani, mke wa Masanja alikuwepo, alicheza kweli kweli, Masanja ndio aliwafungisha ndoa na hata wasimamizi wa harusi yao walikuwa wazungu. Nimeona baadhi ya comment wanasema jamani, mliwachosha wazungu bure kuja kuwasimamia, afu mwisho wa siku kijana umejiondosha uhai kisa penzi la mke wa mchungaji. Sasa yule kijana pia ana mke na inadaiwa kwamba ile mke wake ana mtoto. Sasa unadhani kweli wangeweza kwenda Masanja na mke wake msibani? Yule mwanamke angejisikiaje? Au ndio tungeamsha mengine mavurugu labda angetokea. Kwa kuna busara pia ni kama imetumika. Wao labda kutokwenda pale imesaidia. Na wengine wakawa wanasema kwamba wao mnalaumu hawajaonekana, lakini kwenye upande wa dini hiyo mtu akijinyonga huwa hawaendi kumwombea kama mchungaji kwa sababu ni dhambi kubwa. Umeona? So sijajua hili pia lina ukweli kiasi gani. Waumini wa dini ya Kikristo mnaweza mkatuambia kwenye comment kwamba nyinyi ikitokea mtu amejiondosha uhai mwenyewe kwa kujinyonga au kujipa sumu au kujizuru mwenyewe mpaka kupelekea kifo, eti inakuwaje kwenye mazishi yake? Ni kweli wachungaji hawafiki au mapadri au nini wanakuwa hawaendi kuwaombea? Hilo utatuambia ukiwa kama ni muumini wa dini ya Kikristo au hata kama si muumini wa dini ya Kikristo ila unauelewa katika hilo, unaweza kutuachia hapo comment yako sehemu ya comment. Na utakuwa umeona pia post ya Mwijaku. Mwijaku ametia neno bwana. Mwijaku hajataka kupitwa na jambo hili la Masanja. Yeye ni kama jamani, Mwijaku hata angalia uzito wa jambo ambalo limempata Masanja. Yeye alisema kwamba light kama yeye ndo angekuwa mwenye mke, hapana, asingekubali. Sasa sijui asingekubali angeenda kumfufua marehemu au Mwijaku hatumuelewi. Yaani usingekubali nini tayari, kwa sababu taarifa inakuja mtu amejiua ndo ameandika, utaenda kumfufua mtu ameshafariki. So Mwijaku yeye aliandika kwamba pole Masanja, tena kwa herufi kubwa. Alafu pale chini akaandika, nawakumbusha vijana, oweni wanawake wenye ustahimilivu na uvumilivu kama mke wangu, asiye na tamaa za kijinga za ngono zembe. Sema na waonya mie mtu akinichezea kwa mke wangu hata kama anajiua, yani nitamfufua na muua tena na nitananiliu ndio azikwe. Kuna lugha nyingine ameizungumza sio nzuri. Alianza kwa kumpa Masanja pole, alafu akasema kwamba anawakumbusha vijana kuoa wanawake wenye ustahimilivu na uvumilivu pia kama mke wake Alice. Sijui Alice ana ustahimilivu na uvumilivu hatujui, lakini atakuwa nao. Unakumbuka ile video ya Mwijaku na Menina ile ya faragha, lakini mpaka leo mke wa Mwijaku yuko na mume wake na alisimama na mume wake. Kwa hiyo huyu ana ustahimilivu pamoja na uvumilivu, kwa sababu umemshuhudia kabisa. Na Menina alikuwa kama wifi yake. Yaani unajua ile walivyokuaga wifi maiwi maiwi, mwisho wa siku ikaja ikatrend ile video yao. Hivyo watu wakiwa faragha, unaona mpaka kesi ilifika mahakamani na tuliona ilipoishia. Kwa hiyo yule mke wa Mwijaku ana ustahimilivu na uvumilivu, kwa sababu kumfumania kuona video ya mume wako, mambo ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo mpaka leo upo na unampenda, unampa zawadi ya gari na nini na nini, basi kweli wewe una uvumilivu na ustahimilivu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikiandika Mwijaku, na akasema yeye anawaonya kabisa vijana wakae mbali na mke wake. Ikitokea mtu akataka kucheza na mke wake, hata kama akijiua, eti yeye ataenda sijui kumfanya vitu gani. So, bado tunaendelea kutoa pole kwa familia ya marehemu Joas kwa sababu wamempoteza mpendwa wao, mke amempoteza mume. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu, na kubwa zaidi ambalo linaumiza watu wengi ni yule mwanamke pale nyumbani. Kama ni kweli mume wake amejiua kwa ajili ya penzi la mama mchungaji, yeye anajisikiaje? Yaani mimi mume wangu nakupenda kiasi hicho, tumefunga ndoa, umenitoa kwetu, nimekuja kwenu, alafu unajiua kisa penzi la mtu mwingine kweli? Ila mahaba hapana, mahaba shikamoo.